Kenya na muungano wa bara Ulaya zinakaribia kuafikia mkataba wa ushirikiano ambao utaifanya Kenya kufikia hadhi ya kuuza bidhaa zake katika bara hilo bila kutozwa ushuru. Mchakato huu ulianza miezi 7 iliyopita. Waziri wa biashara Rebecca Miano amesema utafanikisha soko la chai, kahawa, maua pamoja na matunda pia na mboga katika soko hilo na ununuzi wa mashine pamoja na kemikali kutoka bara Ulaya. Rais Ruto ameyataka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kujiunga na mpango huo ili kuimarisha biashara za ukanda huu.
We celebrate this relationship and urge for strengthening to pave way for today's trading relationship to morph into tomorrow's investment as value addition puts more money into the pockets of small and medium enterprises, both in Europe and in Kenya.
The core of this arrangement is our aspiration to put real money into the pockets of ordinary people, farmers, craftsmen and women, fabricators, transporters, various other kinds of workers who contribute to the manufacturing, intercontinental transport and last mile delivery to consumers of various products that are a subject of the signing of this agreement today.
So this economic partnership agreement is a win-win situation on both sides. Very important for us is also that whatever cooperation and trade we have together, that, as you've said, there's added value and creation of jobs locally. This is very important, that the raw product is not extracted and taken outside the country, but that the added value is created here, that the supply chain is built here.